Na mtazamaji, baada ya kuzinduliwa kwa ripoti ya BBI hapo jana, sasa kibarua ni kwa viongozi na Wakenya kutafuta mbinu ya kutekeleza mapendekezo yake.
Na tayari viongozi mbalimbali waliweza kuonekana kupendelea mfumo tofauti ama mifumo tofauti ya utekelezaji huo, baadhi yao wakisema mabadiliko yafanywe na bunge, huku wengine wakionelea kuegemea kura ya maamuzi itakayohusisha Wakenya.
Sam Gitu kuna mengi zaidi.
Japo Rais Uhuru Kenyatta hajatangaza kamili mbinu itakayofuatwa kutekeleza mapendekezo ya jopo la BBI, amewataka Wakenya kuisoma na kujiandaa kwa mchakato mwingine ifikapo mwakani.
Twende tusome, tujadiliane kati yetu mwezi huu ambapo tunaelekea sikukuu. Tutafute nafasi labda mwanzo wa mwaka mpya, tuje tukae tuone hiyo maoni. Na ndio mimi nasema let us own it mashinani.
Kwa kuwa baadhi ya mapendekezo yanagusa vipengee mbalimbali vya katiba, mbinu tatu za kufanyia katiba mabadiliko zimeelezwa kikatiba. Njia moja ikiwa kuwaachia wabunge kufanya mabadiliko hayo, lakini mchakato wa aina hiyo utahitaji theluthi mbili ya wawakilishi wa mabunge yote mawili, yaani wabunge 233 wa kitaifa na maseneta 45. Kibarua kigumu kikiwa ikiwa wabunge watagawanyika kisiasa. Kinara wa ODM Raila Odinga akionekana kupendelea kura ya maamuzi.
Let it not bring it hawa kwa wabunge ambayo wataangalia tu kwa maslahi yao wenyewe peke yao. Let this be a people's document. The people should debate it and eventually the people should approve it so that we have a national consensus on how we want to move forward as the people of Kenya.
Kura ya maamuzi kihistoria hugharimu pesa na mipango ya muda mrefu, kampeni za kura ya maamuzi zikigawanya nchi kwa mirengo. Naibu Rais William Ruto akionekana kupendelea mfumo usiohusisha vurugu na gharama ya juu.
Members of Parliament, members of the Senate, I think to a great extent the job has been well cut out for you on what you should do in Parliament in terms of legislation, in terms of constitutional changes, but that must be informed by millions of Kenyans, their views, their aspirations, and their comments.
Ugatuzi ukipendekezwa utengewe fedha zaidi, magavana wanaonekana kuridhika. Gavana wa Meru Kiraitu Murungi akiamini nyongeza hiyo haitahitaji kura ya maamuzi.
We will be pushing for separation of implementation in two phases. Yale ambayo inaweza kufanywa na bunge sasa ifanywe sasa. Ile inaweza kungojea referendum ingojee, kwa sababu sisi tunahitaji pesa sasa hivi.
Lakini wengi wakiwa hawana msimamo kwa sasa, wakipendelea Wakenya wasome kwanza. Ndio mwanzo tu wa safari ya marekebisho ya kikatiba katika ukumbi huu wa Bomas, na japo safari hii sio kama ya viwango vya hapo awali, tayari wahusika wameanza kuchukua misimamo mikali mikali ambayo watakuwa wakiifanya wazi katika siku zijazo. Sam Gituku, runinga ya Citizen, katika ukumbi wa Bomas.